Yo, mambo vipi, inakuwaje? Kama kawaida, it's your boy Mtemi Titus, na leo hii bwana, kwenye Mtemi Titus kuna mwanadada ambaye anafanya vizuri pale TikTok, na zaidi ya yote ni mwanadada ambaye ai jamani ni mrembo. Okay, hiyo jiekee siri. Kama kawaida, make sure una subscribe na kitu kiwa kizuri hakikisha una share na wana. E bwana, mambo vipi?
Poa sana, mambo.
Fresh, unakuita nani?
Mi naitwa Lydia Mwachiru.
Lydia Mwachiru. Bila shaka ni jina ambalo liko familia. Unajihusisha na vitu gani?
Kwenye mitandao ya kijamii sana sana nasoma news na dance, like mambo mengi pale kwenye TikTok haswa haswa hapo ya. Na kwenye nini YouTube huwa nafanya interviews na watu ya wenye wanafanya biashara ndogo ndogo ya.
Okay, mbona wafanyabiashara ama watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo si watu wengine?
Kwa sababu wetu wenye wanafanya biashara ndogo ndogo, kuna yule mwenye anauza maembe hapa, lakini alisha invest, ako na nyumba, like hiyo biashara ishamfanyia kitu fulani kenye hata sahau ama kinampatia investment kupitia ile biashara ndogo, so ina motivate my youth wenye walisha graduate, wenye wanasema hakuna kazi Kenya, waanze zile biashara ya hivyo.
Okay, moja kwa moja hatutaongea vitu vingi. Nataka Lydia tuambie anajihusisha na tasnia gani ama anafanya kazi kwenye industry gani, alafu baada ya hapo tutaruka kwa entertainment. Najua hicho ndio kitu ambacho umengoja.
Na mimi ninasomea journalism and mass communication pale Thika MKU ya, na napenda sana kozi yangu kwa sababu hiyo tu ndio career yangu yenye naipenda sana ya hivyo tu.
Ume specialize na kitu gani? Kwa sababu tunajua journalism ni wide. Ni kitu gani ambacho umejikita kwacho?
Kusoma news.
Na bila shaka tuna the next Lulu.
Ya kabisa na Kanze Dena hapa.
Okay, moja kwa moja acha tuzame kwenye the entertainment part. Ni kwanza umependeza, upo vizuri.
Asante, asante. Nimeshukuru.
Ni bei gani ya nguo ikizidi hauwezi nunua?
Kwa sasa hivi 3,000.
Ikizidi 3,000 hauwezi nunua.
Hiyo ni ya wasonko kwa sasa hivi, lakini kadri vile inaendelea nitanunua hata 100,000, lakini kwa sasa hivi hiyo nayo imezidi yeah.
Bila shaka umesema we ni mwanafunzi uko pale chuo. Pengine unaposikia neno kuinama ni kitu gani kinakuingia akilini?
We, hiyo ni kukaa njaa hiyo. Ya, unajua pale shuleni nishainama sana. Unajua maisha ya university venye yanakuwa. So unakaa na njaa mpaka sasa inabidi unaipatia respect ile njaa, huiti kukaa na njaa ama kushinda na njaa, unaita tu kuinama. Sasa mtu mwenye hajui atasema ah, kwani huyu anainama vipi ama anamaanisha nini? Yaani unaipatia heshima yake ile kitu. Ya, hivyo.
Safi. Na pengine ni boy gani ama ni mwanaume gani ambaye huwezi date naye hata iwe vipi?
We, mimi siwezi date na mtu mwenye anafanya journalism and mass communication, yaani mwenye anasoma news sitaki kabisa. Aya, kwa sababu unajua ni mtu mwenye anaangaziwa sana, anaangaliwa pale kama ni kwenye TV ama kwenye radio anasikika. Sasa lazima kutakuwa na yule msichana mwenye atataka kujipelekesha tu. Yeah. So mimi mwanaume mwenye anafanya hizo course ama anasoma wanahabari, tuseme ako na channel yake ama kwa TV station, sitaki yani. Nataka tu mwanaume mwenye anafanya mambo mengine mengine, na pia mwenye anavuta bangi sitaki, ya hizo vigezo. So kama wewe pengine labda pengine hauvuti na uko na vigezo kama hivyo, lakini wewe ni mtemi, si uko radio, sasa wewe hatuwezani.
Jamani, nimeachwa live kwenye kamera watu wangu. Okay, pengine vigezo vitatu ambavyo mwanaume akiwa navyo definitely unaweza kuwa naye.
We, kwanza kabisa akiwa na pesa, sababu unajua pesa ndo nini kitu yenye tunaangalia sana sana. Jua watu wanataka kurembeka, haswa mimi napenda kurembeka. Yeah. Saa cha pili ni kwa caring na nipende tu. Kuisha mimi mtoto wa wenyewe ishaenda. Yaani ishaenda ishaenda. Yeah.
Hey, jamani, kwa hiyo bila shaka umeweza kujua eh? Na pengine kuna mtu ama acha tuze kama chambile cha watu wa Nairobi, kuna mtu?
Unamaanisha niko soko ama siko soko?
Yes, hapo
Mimi hiyo tutaongelea nyuma ya kwa sababu tunaweza sema kwamba na date, kumbe hata si date.
Jumatente.
Najidate mwenyewe ama niseme kwa like niseme vice versa. So
Ngoja, ngoja, ngoja. Ama huelewi kwa situation gani?
mi sijui kama niko soko la vitunguu ama niko soko la nini, yani niko tu yeah. Lakini inategemea na ni yupi anakuja, unaelewa? Akija yule mzuri mwenye kuna pesa, mimi hata siko kwa relationship. Lakini akija yule mwenye hana kitu, hanipendi, mimi niko kwa relationship.
Okay, tukitoa mbali pesa na kitambulisho, ni kitu gani ambacho tunaweza pata kwenye pochi lako ama kwenye handbag?
Pads. Yeah, utapata pads. Ukitoa kitambulisho na pesa, utapata pads.
Unakia kuna kitu kingine?
Hakuna, wale wataka kupata nini? Condom. Utapata pads nini?
Ai, bara.
Utapata pads, yeah, pads.
Okay, ni message gani ambazo zikitumwa kwako pengine utazifilter, utaanza kuzipitia mara mbili mbili kwanza?
Eh. Message za M-Pesa. Huwa naziangalia sana, lakini hizi message za mapenzi huwa naziangalia kiasi kiasi, sababu siamini amini yani, unaelewa? Yaani sielewi elewi, nimekwambia sijui.
Okay. Oh, mwanadada bila shaka anakaa amedanganywa sana. Ni kitu gani ama ni message gani ulitumiwa ukajua huyu mwanaume hapa amenidanganya, hapa ameniweka kingi?
Aliniambia kwamba ananipenda na atakuwa na mimi kabisa maisha yake yote. Kidogo kidogo nikapatana hanipendi. Saa nikaona ni uongo, yeah. Sasa imagine wewe umepata ile first love, alafu sasa umeamini mapenzi kabisa, sababu mapenzi yangu yalianza pale primary pale, najua kabisa.
Kutumia na vibarua.
Alafu sasa umepata huyu mtu ni wako, kumbe ako na wake sasa. So tokea hiyo time nikajipata niko na depression nini na nini, sasa ikawa tu siamini mapenzi kabisa, yeah, mpaka saa hii. So utatuma utatuma, lakini utaziangalia tu, nitakuwa siamini, yeah.
Okay, mwanaume gani? Yaani nitajie tabia moja ya mwanaume ambao hupendi mwanaume wako awe nayo.
Mwanaume mwongo, sipendi kabisa uongo. Yeah, napenda mtu mwenye ako straightforward. Yeah. Akisema kitu chake basi ni hivyo, lakini sipendi kufichwa fichwa, huwa naudhika haraka. Yeah.
Okay, kuna siku ushaivaa pengine ukajiona mwenyewe uko smart, alafu ukipita maskani ama ukiuliza mtu anakuambia "Ah, hata hujapendeza."
Yeah, hiyo shida inaletwa na matako. Kama huna matako, huna confidence. Yeah, so unaweza vaa vizuri, lakini sasa ukipita mbele ya watu unasema huna matako mama, hata kujipelekesha. Hata kujipelekesha. Sasa wakati mwingine unabidi tunajihumble. Yeah. Sasa kama hukubarikiwa ndo hiyo ndo shida, yani ndo kitu yenye yani inafinyilia wasichana, haswa mimi.
Na in case mtu akikwambia hivyo huwa ni una react vipi?
Mimi naona tu ni uongo. Kwanza mtu akiniambia uko smart, like naona huyu sasa, kwa sababu hicho kigezo sina.
Kwa hiyo
Lakini nakaa tu.
mtu akikwambia huna kalio lakini unakaa, wewe unamchukuliaje?
Akiniambia sina kalio lakini aka smart.
Eh,
Sasa huyu unakuta ananichokoza. Kwa sababu hicho kigezo ndo muhimu chenye kinatoa watu vizuri huna. Eh? Sasa vipi vipi? Kwa sababu kigezo kenye kinatoa vizuri msichana ni sura nzuri na makalio. Na sasa kama uko na sura nzuri na huna makalio, so ukipita mbele ya watu, utaona tu upepo ushapita huko. Wanasema ukivaa dera kama unatako ni kanzu. Sasa unajipata wakati mwingine unajilimit. Kuna nguo zinasema siwezi vaa kitu fulani kwa sababu mimi sina kitu fulani. Sasa kuna mahali yani hutaweza pita mbele ya watu sababu ukiona wanaume wengi wanapita wamekaa, unajiambia tayari, nishakumbuka weakness yangu, sina matako.
Okay, umeniambia wewe ni mwanafunzi?
Yeah. Aha, ni mwanafunzi ya
Square root ya 16 ni ngapi?
ni 4. Ni hivyo.
Bila shaka. Uko sure?
Ni 4. Si square root ya hivi.
Ah, ah.
Ile ya katu.
Okay, tukimalizia swali la shule, Formula ya kupata area ya rhombus ni gani?
Ni 4. Area rhombus. Ui, rhombus nini inafanya hivi?
Sijui.
Yeah. We, si uniulize hizo nyingine.
Ah, okay.
Lakini nadhani
Ni somo gani ambalo ulikuwa unapenda sana shuleni?
Kiswahili.
Mofimu tegemezi ni mofimu aina gani?
Mfi mtegemezi ni zile zenye zinategemea wenzake.
Eh, bwana, tumalizie, ni kitu gani ambacho mtu shabiki wako hakijui kutoka kwako?
Shabiki wangu hawajui maisha yangu personal. Ya, yenye nimepitia mimi mwenyewe mpaka mimi mwenyewe niwaambie. Nitawapatia kile kenye mashabiki zangu watataka watakipenda, lakini yale yenye mimi mwenyewe napitia siwezi ya disclose ya.
Okay, basi hebu sema na shabiki pale, anaweza kupata wapi kwenye mitandao ya kijamii akikutaka?
Naam, mshabiki wangu unaweza nipata kwenye mtandao wa kijamii kama TikTok najiita Lydia Mwachiru, YouTube naitwa Lydia Mwachiru, Instagram Lydia Mwachiru na Facebook, kwenye Facebook page naitwa Lish Ziza na kwenye Facebook account naitwa Lydia Mwachiru. Yeah. So unaweza ni follow pale.
Shukran sana bwana, umetisha.
Asante, lakini nishakwambia Mofi mtegemezi, kuna huru na tegemezi. Sasa kuna zile huru zile zinajiketia. Yaani lakini zile tegemezi zinategemea wenzake.
Itabidi umeendea fee. Okay, bwana, thank you so much for tuning in. Kama kawaida, it's your boy Mtemi Titus. Tumekuwa naye Lydia Mwachiru tukipiga story. I hope umeenjoy the interview eh. Na kama umeenjoy hakikisha unadondosha comment hapo chini, kisha nitakuwa napita nayo. Na kitu kiwa kitamu, hakikisha huli peke yako, una share na wana ili tuweze kukuza vipaji vyetu. Kama kawaida, niite Mtemi Titus, behind the camera aizwa baba mlezi Hams Munga the multi talented. Bumba.